Alilotoa Waziri Mkuu bungeni tarehe 9 mwezi wa 4 kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 6 itakuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kutumia, kuuza, kutengeneza au kusafirisha mifuko aina ya vibebeo maarufu kama rambo, iwe midogo iwe mikubwa, kwa sababu ya madhara makubwa ambayo yanapatikana kupitia mifuko hiyo. Napenda nitumie jukwaa hili kusisitiza kwamba sheria imeanza kutumika tangu tarehe 1 mwezi wa 6. Ni marufuku kutumia mifuko hiyo, mifuko aina ya plastiki maarufu kama rambo. Kama ambavyo shule hii katika jiji letu kwa mwaka huu imeteuliwa kuwa ndio mahali pa kuadhimisha siku hii kiwilaya, naomba kwa uongozi wa walimu mkisaidiwa na viongozi wa wanafunzi tutekeleze agizo hili. Ninaamini kwamba kwa uelewa, bila shaka hakuna ambaye atakuwa anatumia mifuko hii, lakini kwa sababu ilishatumika huko nyuma, tutoe mfano, tutenge siku hata kama ni kesho, tufanye kampeni ya kuiokota popote ilipo.
Mradi utasaidia kuweka mradi wa kuvuna maji. Tutawapa tenki kubwa la lita 10,000 pamoja na kuweka gata ambazo mtaweza kuvuna maji ili muweze kuongeza tija katika uzalishaji wa miche mbalimbali.
Gharama kubwa ya maji kwa ajili ya umwagiliaji. Kukosekana kwa vifaa vya kuvunia maji kunafanya klabu kutegemea maji ya Tanga UWASA tu. Kuwa na vifaa hivyo kungepunguza gharama kubwa, kwani pamoja na kuwa na maji ya uhakika klabu ingepunguza kiasi kikubwa cha gharama, kwani mandhari yetu inaruhusu sana kuvuna maji ya mvua.